Domina, nataka nifahamu kutoka kwako. Sasa hivi usajili ukiwa unaendelea, kila timu inajitahidi kusajili kwa kiwango chake. Kwa upande wako mpaka sasa hivi ni mchezaji gani ambaye unaamini ni usajili bora sana umefanyika ligi kuu?
Kwenye usajili wa ndani ama usajili wa nje?
Vyovyote.
Kwa upande wa sajili za ndani, usajili ambao kwangu umefanyika vizuri na nimeona ni moja ya sajili nzuri sana ni usajili wa Musa Bala Konte. Huo ni moja ya usajili mzuri sana ambao umefanyika kwa msimu huu. Lakini pia ninaweza kusema ni usajili wenye tija kwa sababu ukiangalia timu kama Yanga wanakwenda kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, na kama wanakwenda kwenye hii michuano wanahitaji wachezaji wenye uzoefu mkubwa, lakini pia wachezaji ambao wana experience na haya mashindano. Kwa hiyo ujio wa Musa Bala Konte naona moja kwa moja anaenda kuongeza nguvu na tija kwenye kikosi cha Yanga kwenye msimu huu wa 2025-26 ambao michuano hii inakwenda kuanza.
Unaiona namba pale Yanga, maana tayari kuna Duke Abuya ambaye alikuwa anaanza kusahaulisha wanayanga, hata Aucho akikosekana unaona bado Yanga inacheza.
Unajua kwenye upande wa wachezaji kuna wakati wachezaji wanafaulu na kuna wakati wachezaji wanafeli. Kwa Musa Bala Konte ambaye ametoka kunako klabu ya Yanga, anasema ni mrithi wa Khalid Aucho ambaye ameondoka kwenye klabu hiyo. Lakini wakati mwingine mchezaji anaweza akatoka kwenye klabu nyingine na perform vizuri, akaja kwenye klabu yake akashindwa kuperform. Labda nikutolee tu mifano kwenye baadhi ya sajili ambazo ziliwahi labda kufeli. Kwa mfano kuna sajili moja iliwahi kufanyika Yanga kwenye eneo la ushambuliaji ya Yipe Jeslaini ambaye alikuja Yanga, huko alikotoka alikuwa anafanya vizuri, lakini alipokuja Yanga akafeli. Lakini alipoondoka Yanga alienda akaperform vizuri. Sajili nyingine ambazo tunaona pengine zilifanyika hata miaka hivi karibuni ni sajili ya Kennedy Musonda. Kennedy Musonda alitoka ligi ya Zambia akiwa ni top scorer japo ligi ilikuwa haijamalizika. Lakini alipokuja Yanga kwa ile mara ya kwanza ilimwia vigumu sana kuweza kuendana na kasi ya soka la Tanzania. Sasa kwa upande wangu Musa Bala Konte siwezi kusema moja kwa moja ataenda kuwa ni first.